Kushiriki nawe vitu sita ambavyo Mungu havipendi sawasawa. Six things ambazo Mungu hapendezwi navyo sawasawa. So this one you can find it in Mithali 6, that is Proverbs 6 kutoka pale 16. Sikiliza, cha kwanza ni hiki: kuna vitu sita navyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Namba moja asema macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Ha! Yaani kuna vitu ambavyo tunaambiwa direct and clear kwamba vinavyochukizwa na Bwana. Eh? Kuna vitu sita. Kwanza nasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Namba moja anasema macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Vitu sita ambavyo ni chukizo kwa Mungu. Umevisikia vyote. Kuna watu wanamwaga damu isiyokuwa na hatia, kuna watu wanaosema uongo, kuna watu ambao miguu yao inawapeleka katika sehemu ambazo kidogo zina maovu. Kuna watu miguu yao inapenda kuwapeleka katika waganga, wanasema hilo ni chukizo kwa Mungu. Maana Mungu akiniumba akikuumba, alikuwa kwamba na lengo lako wewe kuweza kumwabudu na uweze kumtendea kazi yake. Kwa hivyo anasema hivi vitu ni chukizo kwake. Ulimi wa uongo, kuna watu wanadanganyana sana. Hata jirani anakuambia, oh, nimekuwa kwa Mama Victor. Wapi? Uongo. Hajakuwa kwa Mama Victor. Alafu inakuwa kwamba unadhani umemkosea ama umemdanganya yule ambaye mnaishi naye. Haujamdanganya yeye, maana yeye hajui, lakini kuna Mungu ambaye anaona, na bila shaka yeye anaona kama chukizo. Right? So unavisikia hivi vitu ambavyo vinasemwa vinakaa very simple, vitu vya kawaida, lakini ni chukizo kwa Mungu. Kwanza anasema mwenyewe kuna vitu sita vinavyo chukiwa na Bwana, anavyovichukia yeye. Kwanza ameanza na cha kwanza macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Ni mara ngapi tumesema uongo? Ni mara ngapi tumedanganya? Sana sana kwa simu. Uko pale kumsalaba, wanakupigia inafaa upeleke tray ya mayai. Nasema ndio nimefika tu niko hapa. Uongo. Mwambie tu kweli hata kuuma. Mwambie bwana nilichelewa lakini ndio mimi ndio huyu niko kumsalaba ndio navuka tu hii bump. Nateremka na kuja. Sio nasema uko mshangu buna kumbe ndio bro tunakuona tu. You see? So pia simu imeleta ukora mwingi, watu tunadanganyana hapo sana na inakuwa kwamba ndio vile. So anasema pia ulimi wa uongo si mzuri. Anasema mikono imwagayo damu. Kuna watu they are shedding innocent blood. People are shedding innocent blood huku nje. Sana sana hili swala la magoons. Wewe unapigwa hapo 50, unapewa rungu, alafu unaambiwa enda piga jamaa shingo. Unapiga shingo jamaa anaenda hospitali anazirai, shwe, ameaga dunia. That is innocent blood. There are people that are taking watu kwa waganga kuua destiny za watoto fulani. Kuna watoto wengine wanauawa wakiwa tumboni mwa mama zao. Swala unasikia kwamba mama amekuwa na miscarriage, si swala la kawaida. Kuna mtu labda kahusika mahali ili kwamba achukue that destiny ya huyo mtoto. That is innocent blood people are shedding. Na tunakaa tu, tunakaa vizuri, tunasema tu Bwana Yesu asifiwe, inakaa kwamba tuko tu sawa. Then unasikia kwamba kuna pia moyo uwazayo mabaya. Maana Yesu kasema out of the abundance of the heart The mouth speaks, kwamba mtu ukimwona anayozungumza mambo, jua kwamba haya yote yamekuwa pale katika kinywa, katika moyo wake. So sema kuna moyo unaowaza mabaya sana, unawaza maovu, unawaza machukizo, mambo ambayo kidogo hayaleti utukufu. Yaani tuko pamoja hapa, lakini mi sijui ambayo moyo wako unawaza, sijui yale unayozungumza katika nafsi yako, kumbe ni mabaya unayoniwazia. Ya, mimi nadhani si tu marafiki, lakini wapi, mimi ndio najiwazia tu hapo, lakini ukiangalia dipa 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 mambo inakuwa balaa. Unakuja kuelewa pia anazungumza Sulemani hapa kusema kwamba miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, yani mahali kuna uovu miguu yako basi nakupeleka pale. Yani Delvis Oringo unapenda tu mambo ya uovu, hapo ndio miguu yako inapenda kupeleka. Kanisani haupendi, ukisikia mambo disco shwa, hapo ndio unapenda kuenda. Yani inakaa tu ni maisha ya kawaida, lakini ni vitu ambavyo vinachukizwa na Mwenyezi Mungu. So Wakristo tunapewa formula ya kuishi vizuri, kwamba kama hivi ni baadhi ya vile vinavyomchukiza Mungu, inamaanisha tukivitekeleza na tufanye kulingana vile Mungu anavyotaka, ikiwa kwamba tutakuwa na macho yasiyo na kiburi, ikiwa tutakuwa na ulimi unaosema ukweli, ikiwa kwamba mikono yetu haitamwaga damu bali itakuwa ni mikono ya kubariki, ikiwa kwamba mawazo yetu yatakuwa ni mawazo ya uzuri, ikiwa kwamba miguu yetu itakimbilia mahali ambapo utukufu wa Mungu unadhihirika, ikiwa kwamba tutakuwa mashahidi wa kusema ukweli bali si uongo, na ikiwa kwamba tutapanda mbegu zilizo nzuri zisizo na fitina kati ya ndugu, basi sioni kama Mungu atakasirika na sisi. But there are people ambao wanapenda kugonganisha ndugu sana. Fitina vinakuwa sasa ndio ajenda ya siku. You know? So hayo mambo yote ni chukizo, Mungu afurahishi nayo. So kwa hayo yote, hebu piga darubini. Last week umehusika kwa gani? Hebu sasa tunajipima wenyewe, We are assessing ourselves mwanzo. Ulikuwa na kiburi kidogo? Ulisema uongo last week, hebu scan, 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 scan. Okay. Umemwaga damu ya hatia? Isiyo na hatia. Je, umewaza mabaya over last week ama asubuhi ya leo kuna mahali umewaza mabaya? Na ukiangalia vizuri last week ulikimbia mahali kuna maovu sana sana, ama ulikuwa shahidi wa uongo last week, umedanganya ukasema uongo, ama ulipanda mbegu ya fitina ukafanya kitu. So kama ulifanya hivyo, rudi pale kwa Zaburi ya 51. Hapo ndio unasikia Mungu atakurehemu sawasawa na fadhili zako, na fadhili zake, kunradhi. Yeah, because now that is unataka ujaliwe moyo wa unyenyekevu, Mungu akakufanye upya zaidi, uwepo wake usikuondokee. Maana kama ni mambo anayoyachukia, basi ukishayajua, ukiomba rehema zake, yeye ni mwingi wa rehema, atakurehemu. Lakini sasa usirudi kuyatenda. Maana anasema kwamba wakati unajua hiki ni kibaya na bado unakifanya kwa njia ya tintatubu, basi hapo ni kama unamkufuru Mungu, unamjaribu. Do not put your God at test. Lakini kama huku unajua ni sawa. Now that you've known, bas. Na kama unakuwa unajua na unatenda, very good. Kama unakuwa unajua na unapuuza, that's wrong. Sawa sawa. So we must live Christ like. Lazima tuishi. Na tunapewa mbinu nyingi sana za kuishi, tunapewa jinsi ya kuweza kuepukana vitu kama hivi. So kama hayo ni mambo ambayo yanamchukiza Bwana, tukifanya kwa kumpendeza, bila shaka hataona chukizo ndani mwetu. Itakuwa kwamba we are doing it because we are doing it for the Lord. Sawa sawa. Heri watu wakuseme wewe hauingii na system, lakini you understand that I will not conform to the patterns of this world, but I will be transformed and my mind will be renewed. You know, I am renewing my mind. Kwamba my mind will not wander wander kusema uongo. Mahali ambapo uongo unazungumzwa, I will not be part of that discussion. Mahali ambapo fitina vinazungumzwa, I will not be part of that discussion. Mahali ambapo watu wanawaziana mabaya, I will not be part of that discussion. Help me Lord. Bwana Yesu asifiwe. So you can read for yourself pale Mithali 6, 16, 17, 18, 19. Kisha anasema 20, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria Ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. 34 minutes ndizo ndani ya saa 2 asubuhi ya leo majira ni Afrika Mashariki. I hope you're having a good time.